Diamond. Ninashangaa sana ati anakuja kusema nini? Wacha tukwambie bwana, wewe umeshindwa hata kutoka tu hapa Jacaranda, umeshindwa eh? Diamond ukiangalia yeye ni mtu anajituma bwana eh? Yeye hawezi bishana mtu kama Nuru. Huyu kwa huyu Nuru kwa Diamond ni kama kutoa makamasi na kutupa chini. Hakuna chenye Nuru anaweza tisha nayo Diamond. Tunakuambia Nuru bwana, pambana na hali yako ya kwenda kukua MCA kule nini Kakamega, kule Matungu. Hauwezani na huyu bwana. Kupambana na Diamond ni kama kubishana na ndovu kunyamba, utapasuka msondo bwana. Mimi siku nakwambia NURU OKANGA, koma Diamond bwana. Eh? Hatutakubali ati ile vitu ati kwa sababu sijui nini. Willy Pozee yeye ametafuta kutumia Diamond ili jina lake liweze kufufuka. Willy Pozee alikuwa amezimwa kama vile moto utazimwa na maji ama na mchanga. Kwa hivyo acha tukwambie Willy Pozee, hiyo ni kiki, na mimi siogopi kukwambia hiyo ni kiki. Ni kiki ndo ulitafuta ili uweze kufufuka kimziki, ili uweze kufufuka kwa sifa zako. Na ukiangalia hao ni maluminati, wanapigania marank, wanapigania marank. Sasa Willy Pozee alikuwa anapigania hiyo rank. Pozee, wacha nikwambie, hata mwenyewe nilisikia ukiongea ukasema Diamond, wewe ni mdogo kwa Diamond. Kumaanisha hiyo statement yako ilionyesha ulitaka utumie jina Diamond ili uweze kufufuka. Kama wanasiasa hapa Kenya wanatumianga jina Raila kutukana Raila ili waweze kujulikana. Sasa Pozee ametumia hiyo jina, hiyo njia aweze sasa tena kufufuka kimuziki, kufufuka kwa jina lake. Nikimalizia hivi, nasema hivi, Wakenya mahali imefika, hii mchezo tunachezewa hapa nchini hatutakubali. Na mimi nasema hii kitu sitachoka kuisema. Huyu amefanyia Mejja hivi, amefanyia Mejja hivi. Mejja, mimi kama Heart of the Lion kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, kuja hapa Jacaranda, wana Jacaranda tunakuhitaji. Ukiangalia nani huyu msanii anaitwaje ambaye alikuja hapa Jacaranda, huyu Mkisii anaitwaje?
Hapana Mbamba.
Embarambamba. Wakati Ezekiel Mutua alikuwa anataka kubani nyimbo zake, alipokuja hapa Jacaranda tukatoa sauti, Embarambamba nyimbo zake hazikubaniwa. Tunakwambia hata wewe Mejja ambaye wamekuwa unsubscribe 6000 hao, kuja Jacaranda hapa na utaona ukirejeshewa akaunti yako, utaona ukirejeshewa hao watu wakirudi. Maana hao ni wale wanataka watishe wasanii na wameanza na wewe. Kwa hiyo mimi nakwambia Mejja, tunakupenda. Mimi napenda nyimbo zako, nimetafuta kila rima, nimetafuta kila, yani I love your songs eh? Ninapenda nyimbo zako Mejja. Hata kwanza kuna ile wimbo ingine ulitoa yenye nimesikia nyimbo zako nyingi sana. Hata umefanya kolabo na Jua Kali, umefanya kolabo na wasanii wengi. Mejja ni mtu wa kujituma. Mimi nasema viongozi ambaye mlimpichia kwa serikali, muache kutumia watu huku nje kuangamiza ndoto za wasanii wa Kenya. Gachagua koma, Gachagua koma, koma. Mimi nakwambia koma. Okay, nikimalizia hivi nasema hivi mimi tunaona hii ni Krismasi na imefika. Mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza namba yangu nawapatia ni 07 91 42 85 23. Mafanu wangu mahali mko, ukiangalia Nyeri, ukiangalia Western, ukiangalia Nyanza, ukiangalia Ukambani, niko na mafans mpaka mataifa ya nje, kule Netherlands, kule Amerika, kule Tanzania, kule Uganda, niko na mafans wenye wananifollow. Mimi nawaambia hivi, hii ni Krismasi imefika. Namba yangu nimeweka hapo hivyo, munitumia kwa hata pia mimi niweze kukula Krismasi, niweze kusimama na wengine pia wanateseka. Hiyo ndo namba yangu na ninairudia ni 07 91 42 85 23. M-Pesa italeta Collins Omondi, usitake kujua majina ni Heart, na mimi nawapenda mafansi wangu.
Tutembee pamoja na tusaidiane pamoja. Thank you.